Inaniambia itawezekana, itawezekana. Sasa nikiwa bwana, siku ya tatu nalala kanisani usiku saa 8, nikaona maono, mchungaji Bukuku hapo hapo kanisani anatangaza ndoa yangu. Tunamshukuru Mungu, kijana wetu Fredi, kwa anaitwa Fredi, akawa anaita kifupi Fredi, amepata mchumba, naomba asimame ili kanisa limtambue. Nikasimama. Tunaomba pia mchumba wake asimame. Kusimama, kugeuka hivi, nikaona mdada mmoja amevaa t-shirt nyeupe imeandikwa Yesu ni jibu, alafu amefunga kitambaa cha draft kichwani, alafu ana sketi no cha nini cha njano, alafu skati ya draft, alafu viatu vya buti nyeupe. Kumwangalia, hu dada ni wa wapi? Yaani watu wakashangilia, nikaamka usingizini. Sasa imefika saa 11 nikarudi kwa rafiki yangu nikamgongea aliyekuwa nalala, si nilihama nikahamia. Nikamwambia sasa nimepata mchumba. Mungu amenionyesha amevaa hivi, amevaa hivi, Akaniambia huyo dada namfahamu, anakaa pale Korongoni, Dar es Salaam Street pale. Huyo dada kaambia amevaa t-shirt imeandikwa Yesu ni jibu. Sema namfahamu, anaitwa Agata. Alikuwa anaishi Kenya, amekuja juzi juzi na huduma yake anafanya kazi ya kuombea wagonjwa wapi? KCMC. Na hizo t-shirt wanazipenda, zinachapishwa pale kwa Lema na jamaa moja anaitwa Lema. Nikamwambia twende unipeleke usiku. Nikamwambia muujiza wa mtu haulali mwanangu, twende. Nikajiunga na idara zote, vijana nipo kwenye kwaya, kwenye mkesha, nikaenda kujiunga mpaka WWK. Mpaka pale, yani kila kitu nasikia. Yani tulikuwa tunasikia msukumo wa ndani. Ukitaka kudanganya tu ulimi unakwama. Sasa hivi mtu anaweza akaupiga mdomo na msengenya mwenzake. Zamani ulikuwa ulimi unakwama mdomoni wakati Mungu anatembea, unaona? Kwa hiyo nikawa nimeachwa. Sasa huyu rafiki yake akaenda akamwambia yule anayenena sana, yule mwenye raba mbovu, eti amekuja kunichumbia. Alikuja kunichumbia na mimi. Kwa hiyo wakiniona wanacheka, wanapiga mikono mpaka wanaanguka chini. Shetani akaniambia, unaona wanavyokucheka, hama hii kanisa. Nikasikia Roho Mtakatifu asema hahami mtu hapa, lazima aolewe mtu hapa. Yaani nimekataliwa kule, nimeingia tena kanisani, naanza kufanya nini? Kwa sababu nilifundishwa ukiokoka unapata ndugu zako, unapata mama yako, dada zako, kaka, kila kitu nakipata kwa Yesu. Umejiunga kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Lakini nilikuja sasa na ule wokovu wa kijijini, ule upendo kiasi ambacho ukimuona msichana unajua huyu ni dada yako kabisa. Sio sasa hivi hata ukimwambia sasa hivi kijana huwezi kumwambia msindikize binti hata mchana huwezi kumwamini. Lakini sisi ilikuwa tukitoka mkesha tunasindikiza msichana mpaka nyumbani. Mko wawili. Maana pia ni mdogo wako au ni dada yako au ni mama yako. Kulikuwa na upendo wa ajabu mno. Mtu alikuwa akiugua kama hajaja ibadani, baada ya ibada mnajaa nyumbani kwake. Kama amelazwa mnaingia wodini wote. Mpaka watu wanauliza huyu ni nani? Haijalishi huyu anacho au hana. Tofauti na siku hizi huyu anacho, huyu anacho, ndio mambo tunayoyaona tofauti. Sio kama wakati ule ambao tulikuwa tumeanza ubaguzi, huyu kabila langu, huyu anacho, kuta matajiri wanacha kwao, huyu unaona? Kwa hiyo kulikuwa na upendo mno. Ndio maana tunasema Yesu alisema siku za mwisho zitakuwa za hatari, upendo wa wengi utapoa. Ndio tunaanza kuona mambo. Lakini zamani nilishikwa na watu ambao walikuwa wana ule upendo. Nimekataliwa huku lakini nimependwa huku kijijini. Baada ya kuja mjini nikakuta kila mtu ana maisha yake. Mkitoka ibadani kila mtu anakimbia kama kuku kwenye banda. Uje kanisani usije, utatembelewa na mchungaji labda na shemasi. Lakini wapendwa wengine kila mtu tutaonana mbinguni. Kwa hiyo nikachekwa, nikasikia sauti inaniambia unaona wanavyokucheka. Na ukiangalia maisha yako duni, lakini Roho Mtakatifu alikuwa amenikamata kweli.
Kwa hiyo nikaenda nikachumbia watatu. Nikasema sikati tamaa. Imani nimeambiwa na miguu, sina hata mia. Unasema kabati ya mbeo, kijiko chenyewe sina, chumba chenyewe sina. Nilikuwa nalala na rafiki yangu, nafanya kazi za ndani. Kwa hiyo yani kati ya maisha ambayo ukisikia mlima sioni, ilikuwa ni mimi, ilikuwa sioni. Kama Mungu angenifungulia tu nione utakuja kuwa hivi, ingenitia moyo, lakini ilikuwa sioni. Lakini imani iliyokuwa nahubiriwa na mchungaji wangu ilikuwa inaniambia imani lazima usubiri. Mungu hawahi wala ni lini sasa? Wanasema hawahi wala hachelewi. Ni lini atakuja? Haya, siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Sasa nitakuwa nimezeeka. Sasa ni lini sasa? Yale mambo ya Mungu yamekaa kiaina hiyo. Alafu Mungu anaweza akaja siku ambayo wewe huijui. Na Mungu anafanyaga surprise ambazo unaweza ukakaa miaka 10, lakini ndani ya siku moja Mungu akatimiza yote ya miaka 10 yale ndani ya siku hii. Na ndicho Mungu alichofanya. Ndio nikaamini kweli ni kama. Yaani sio siku moja, ni miaka, inasema ni kama. Maana yake ni muda mrefu. Yaani ni kama, yaani sio kitu ambacho. Kwa hiyo nikachumbia watatu, alimaliza form 4, binti moja alimaliza form 4, nikampenda. Akaenda akamwambia mama yake, yule kijana anayenena sana. Sasa nikasema anayenena sana si ndio mzuri anayeomba? Si ndio nzuri? Basi mama yake akawa amejibu kwamba huyu kijana anataka kuharibu binti yangu. Yule mama alinisema, binti yangu msomi wa form 4 anataka kuharibu huyu kijana anayenena sana, kijana binti yangu msomi anataka. Nilisemwa, shetani akaniambia hama ile kanisa wanakusema sana. Roho Mtakatifu akaniambia majaribu yako kila kona. Roho Mtakatifu akaniambia yani ni kama vile shamba la mkonge. Ukipewa kupalilia shamba la mkonge, yani huwezi kusema mraba huu una miiba hata wa pili. Yani we angalia unavyoinama tu kwenye mraba wako, maana mikonge ni ile ile, miiba ni ile ile. We angalia unavyoinama ili usitobolewe jicho. Unaona? Kwa hiyo nikavumilia. Nilisemwa hayo kijana anachumbia chumbia ovyo sijui na nini, ana tamaa na tamaa. Kwani nyie mliolewaje? Ana nini huyu? Ana nini? Jamani, si nina Yesu. Mimi nimefundishwa imani na miguu, nikaamua kuichukulia. Alafu nikaambia imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo nikaamini hivyo, nikaenda wanne. Wanne yeye alirudi nyuma, aliolewa na mtu wa dini nyingine huyo binti. Kwa nikakata tamaa, nikasema sioi tena. Sasa kila mtu anaongea mimi, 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 mimi. Ukiangalia nyumbani ndo hivyo, nimekuja tena huku nasemwa kibinadamu. Ila Yesu alishakaa, nikikumbuka ile sauti na ile nyingine na nini, yani inanitia moyo. Alafu Yesu ananitokea naja upesi. Yani neno lake hajawahi kuongeza sijui naja upesi shiko ulicho nacho. Naja upesi. Alafu ananitokea kwa namna hiyo ya mwanga. Kwa ninakuwa na hofu miezi mitatu siwezi kula kwa amani. Najua usiku naweza nikashtuka pap, au nimeachwa. Kwa hiyo hofu ya Mungu ilikuwa yani hivi, Yesu leo kutakucha kweli kabla hajaja, maana ameniambia nakuja upesi. Alafu nikisoma Biblia nalia, nalia, mimi nilikuwa mtu wa kulia tu na kunena. Kwa hiyo alivyorudi nyuma nikaamua kuchukua hatua nyingine. Nikamwambia Mungu sasa, ikabidi kuna mhubiri mmoja alihubiri Injili akasema, ukiona, akaongelea yale magari ya four wheel drive yakifika kwenye tope au mlima mkali, anakabandika akakaita kabwana mdogo ili isaidie miguu yote ifanye nini. Akatoa mfano mwinjili akasema, mimi nina miguu ya mbele na nyuma, huwa yani ukinikamata hii mwanangu natembea kama yule mdudu anaenda mbele na ukimgusa huko anarudi nyuma. Aisee, nikasema na mimi naichukua hii gia. Kaamua kuhama kwa rafiki yangu, nikawa nalala madhabahuni. Kaambia Mungu, sitoki hapa madhabahuni pako niambie, nimechoka kusemwa. Kwa hiyo nikaamua kuibandika bwana mdogo, nikaamua kuweka four wheel kuongeza nguvu ya magurudumu, maana nimekutana mlima na tope na kukataliwa. Alafu nataka kuoa, alafu sitaki kukamata barabarani. Unaona, wokovu unazuia, lazima ufungiwe ndoa. Unaona tena.
Hiyo kwangu pia ilikuwa kama kanira fulani. Lakini bahati nzuri nira ya Yesu ilikuwa ni laini kwangu, inaniambia itawezekana, itawezekana. Sasa nikiwa bwana, siku ya tatu nalala kanisani usiku saa 8, nikaona maono mchungaji Bukuku hapo hapo kanisani anatangaza ndoa yangu. Tunamshukuru Mungu, kijana wetu Fredi, kwa anaitwa Fredi, akawa anaita kifupi Fredi, amepata mchumba, naomba asimame ili kanisa limtambue. Nikasimama. Tunaomba pia mchumba wake asimame. Kusimama, kugeuka hivi, nikaona mdada mmoja amevaa t-shirt nyeupe imeandikwa Yesu ni jibu, alafu amefunga kitambaa cha draft kichwani, alafu ana sketi no cha nini cha njano, alafu skati ya draft, alafu viatu vya buti nyeupe. Kumwangalia, hu dada ni wa wapi? Yaani watu wakashangilia, nikaamka usingizini. I say, nikaamka nina furaha, nikaona kama kuna gunia mzigo niliokuwa niumeba. I say, watu wanabebaga mzigo, mtu asikudanganye. Yaani moyo unabebaga mizigo, mtu asikudanganye rafiki yangu. Moyo ulilemewa. Nikaona furushi limedondoka. Nikabaki moyo kuwa mweupe, alafu nikapata furaha. Nilideki kanisa zima kama shukurani yangu. Mungu asante. Ila sasa umenionyesha mke, lakini yuko wapi? Maana simfahamu. Sasa imefika saa 11, nikarudi kwa rafiki yangu, nikamgongea niliyekuwa nalala, si nilihama nikahamia. Nikamwambia sasa nimepata mchumba. Mungu amenionyesha amevaa hivi, amevaa hivi, akaniambia huyo dada namfahamu, anakaa pale Korongoni, Dar es Salaam Street pale. Huyo dada kaambia amevaa t-shirt imeandikwa Yesu ni jibu. Sema namfahamu, anaitwa Agata. Alikuwa anaishi Kenya, amekuja juzi juzi na huduma yake anafanya kazi ya kuombea wagonjwa wapi? KCMC. Na hizo t-shirt wanazipenda, zinachapishwa pale kwa Lema na jamaa moja anaitwa Lema. Nikamwambia twende unipeleke usiku. Nikamwambia muujiza wa mtu haulali mwanangu, twende. Yaani nikasema Mungu amekuja. Sasa Mungu akishakuja muujiza wa mtu wa ulali. Sasa ndio imefika sasa. Miaka 1000 kwangu imefika, bado nimechoka. Sasa ameamua kunitokea. Asee Mungu yupo aisee. Mungu anajibu kabisa, mtu asikudanganye. Kuna watu wanakata tamaa bure tu. Ya, Mungu ana siku kabisa anakuja. Jamaa ngoja pakuche sio nani. Tumeketi mpaka saa 1, ngambia twende, alafu moyoni kuna gonga, kuna gonga. Hawa wafanya usafi wanakuja kanisani wanakuta pamedekiwa. Viti vimefutwa kwa furaha. Mimi nilikuwa nafanya kazi tu, hata sio sema sio nini, kikuta kanisa chafu na nafuta, kikuta hivi nafanya, sio mpaka nipangiwe. Zamani tulikuwa tunajitoa kufanya usafi kanisa. Sio sasa hivi mtu afanye kazi mpaka alipwe. Ndio nayaona kwenye makanisa mpaka mtu alipwe, sio ajiriwe, sio. Sisi tulikuwa tunajitoa. Na ulikuwa ukitaka kupewa hata soda na mchungaji unaogopa. Sadaka sio yangu, ni ya mtumishi. Mimi nitashikwa ukoma. Sasa hivi watu hawaogopi. Anaona sijui ni haki, sijui nini. Kwa hiyo ndio maisha. Sasa bwana, tukaondoka na rafiki yangu. Na yeye ni mchungaji sasa hivi anaitwa Sechu, yuko Morogoro. Anaitwa nani Sechu tena? Anaitwa Michael Sechu nafikiri. Ya. Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa naishi naye. Sasa tumefika bwana. Mimi niko nyuma na raba yangu hiyo hiyo. Na nguo zangu nilikuwa nafua, kwa tunaita kaukani kuvae. Kwa naenda mto Karanga, naogelea, najua kuogelea. Nafua nguo, naanika kwenye jiwe. Dakika 5 nyingi ngome imeshakauka. Nanyosha kwenye jiwe ile joto la jiwe na nini, nanyoka. Hakuna ile mikunjo navaa, naenda kwenye kwaya. Kwa hiyo sina ya pili. Alafu tumefika sasa, nani huyu rafiki yangu kumbe wanafahamiana ma. Agata. Sasa kumbe Mungu alikuwa anachelewa chelewa ili na yeye avae nguo zile zile, kwa sababu alikuwa anaenda KCMC kwenye huduma yake ya kuombea wagonjwa. Kwa hiyo tungewahi tusingekuta hizo nguo.
Kwa hiyo tulichelewa chelewa ili tukute ameshavaa. Kwa hiyo tulikuta ni kama anamalizia, ameshavaa tayari, alikuwa anasubiri tu aondoke. Na sisi ndo tukaingia. Mimi nimebana zangu, nikasikia ni karibu. Anaongea Kiswahili cha Kenya. Ati nini kaka, karibu. Anaongea Kiswahili cha Kenya kabisa. Sasa jamaa akaingia, si wanafahamiana, karibu karibu. Akanikaribisha na mimi. Kuingia, you can't imagine my friend. Ni vile vile, ni yule yule. Kitambaa hivyo hivyo, yani ni yeye. Kuangalia miguu, Mungu wangu, moyo ulipiga. Asia moyo unapigaga. Moyo ulipiga. Ki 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 ki. Yaani ukiniangalia shati ninafanya hivi. Kasema Mungu, hivi ni huyu? Huyu atanikubali kweli? Kama wale wadada wale walinikataa, angalau walikuwa hata angalau hata wana sura ngumu kama yangu. Huyu atanikubali huyu? Ati ni kaka, ati waitwaje, ati sina nini nini. Dada watu mnyenyekevu kweli. Nimekaa pale moyo unanipiga. Dada watu asema jamani, na haraka naenda KCMC. Akabandika chai, ana mandazi yake, akatupa chai. Mimi nakunywa chai lakini moyo uko mbali. Hivi ni wangu kweli? Nakubaliwa kweli? Alu shetani naye anakuja. Hapo nakataliwa. Hii ngoma hii. Kama wale walikokata hii ngoma hii, unaiona? Mdada safi. Mnyenyekevu akiusalimia anapiga magoti kwanza. Sema Mungu. Lakini kwa kuwa umesema najipa moyo. Na wala sisemi sijui Mungu amenitokea sijui nini. Baadaye tumemaliza chai karibu saa 2 inafika sasa. Kaka naenda kwenye huduma hivi na hivi na hivi. Sasa jamaa ananiambia ongea naye sasa, wewe umenitoa asubuhi asubuhi. Kaambia naogopa. Mpaka nimetoka nje naogopa kumwambia. Kufika nje rafiki yangu akanirudisha. Wewe umenitoa umesema muujiza wa mtu wala nenda kamwambie. Unapotezaje muujiza wako? Akanirudisha kwa, nikarudi naogopa. Akasema hodi, hivi dada umesema unaitwa nani? Naitwa Agata. Kaambia siku ya Ijumaa utakuwepo? Saa ngapi kaka? Saa 10. Nitakuwepo. Unisubiri basi. Nitakuja Ijumaa. Kumbe naogopa. Nikamwambia rafiki yangu nimeshaweka appointment. Kumbe naogopa. Tumeenda huko tu, Ijumaa ikafika. Shetani alivyo, nilienda masaa, siku narudi nilinyeshewa mvua. Ile raba ikawa kama chapati. Nikaloana kama kuku aliyenyeshewa mvua. Shetani akaniambia ndo naenda kukataliwa. Na mimi nikasema kwa kuwa Mungu, yani nikiangalia yale maono harusi ilivyotangazwa na nini, nikasema muujiza wa mtu haulali, kama ni wangu ni wangu. Kwenda bahati nzuri nikakuta amewasha jiko la mkaa bwana. Nikaanza kuota moto hapo. Nimekauka. Namwambia sasa naogopa. Naye alishanijua. Kaambia dada, asante sana, nimekunywa chai sasa nimeshakauka.
Ulienda peke yako?
Peke yangu. Yaani zamani wokovu wetu haukuwa wa sasa hivi. Sasa hivi huwezi kukaa na msichana ndani hata ya. Yaani zamani nakwambia ilikuwa ni, yani ilikuwa unamuona mtu kama dada yako kabisa, ulikuwa huwezi kumtamani. Lakini sasa hivi mpaka uwekewe sijui na nani na lazima kuna shida. Lakini kwenye wokovu wetu ambao tulianza nao, kwenye mikesha tunapitiana, yani hakuna tatizo wala haya maanguko, sijui mtu kaanguka sijui kafanya nini, ilikuwa haipo. Kwanza ile hofu iliyokuwa ndani ya mtu, alikuwa akiokoka ameokoka kweli. Sasa hivi naona kama watu sijui ni kuzaliwa kwenye wokovu, sijui ni watu kuzoelea, sijui ni kubadilisha dini, hata sijaelewa. Kwa hiyo nikawa nikaogopa tena, nikamwambia Dagata, kesho asubuhi utakuwepo. Nikaogopa tena. Kaka nitakusubiri. Nikaondoka. Moyo unapiga. Asubuhi nikamwambia nalala sasa, silali. Alafu nikikumbuka nilivyokataliwa, maisha yenyewe ndio haya. I say, ndio maana simdharau mtu kijana ambaye anampenda Yesu. Ni simdharau kabisa. Sasa asubuhi nikatoka nikasema mambo ya story, mambo si ya nini nani ya Bwana asifiwe si na nini yanakuja kunifanya niwe mwoga. Sasa nikapanga namna ya kwenda moja kwa moja, direct moja kwa moja.
Nikabisha hodi Dagata, karibu, akanifungulia. Ile sijakaa hivi, Dagata na mchumba? Ambia sina. Nikamwambia mimi nimekuja. Basi sikurudia la pili. Kumbe hapo alipo yeye alikuwa anamuomba Mungu aolewe na mchungaji. Maana aliwahi kukaa na mchungaji, aliwahi kukaa na mama moja mchungaji. Kwa hiyo alikuwa anapenda hata kanisani anahudumia tu ofisi za wachungaji, akamwomba Mungu kama anaolewa aolewe na mchungaji. Kwa hiyo alikuwa na mchumba moja mchungaji, mwingine alikuwa mfanyabiashara, mwingine alikuwa ni mfanyakazi kwenye maduka haya ya Arusha ya jumla jumla ya Arusha. Kwa hiyo alikuwa na wachumba watatu wamekuja kwa mara moja. Kwa hiyo akashindwa ku nifanyeje hapa, which is which, na mimi nikaenda wanne. Kwa hiyo ikampa pia wakati, na yeye ni binti aliyekuwa anaomba na yatafuta mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa wale wanaokuja wakija wamevaa suti, tai, nini, watu wamefanikiwa. Mimi sina hata mia ya kumpa hata soda. Unaona? Lakini dada alikuwa anaomba, mbona huyu ameongezeka tena Mungu? Sasa nilivyomwambia akaniambia, kaka, asante sana, tuombe, naomba uje tarehe 21. Naomba uje tarehe 21. Wakati huo ilikuwa ni mwezi wa 9, tarehe 21. Ngoja tumuombe Mungu. Nikaenda, angalau moyo umefanya nini? Umetulia. Rafiki yake moja walikuwa na kikundi fulani cha kushuhudia mitaani, masokoni, walikuwa wanajiita vijana tayari. Akaota ndoto. Ambia Dagata, nimeota ndoto kwamba unaolewa tarehe 21. Unaona Mungu ameanza kuniwekea mazingira kwamba unaolewa ile tarehe aliyoniambia mimi nije. Mungu akaongea na kijana moja alikuwa anapiga zile Guardian za kuvuta zile kama ile ya Munishi ile. Ambia nimeota Gata tarehe 21 ni harusi yako, tena harusi kubwa ya tarehe 21. Yule kaka, yule dada akaanza, bwana na yule kijana nimemwambia nakuja tarehe 21. Tarehe 21 nikafika nikaenda. Yule dada bwana akaniambia, kaka, nashukuru sana, asante kwa kuja kwangu. Yaani yeye amekuwa tofauti kabisa na wale wenzake ambao walikuwa wananidharau, sina kitu, sina. Ndio nikaona binti wa kwanza kunitia moyo na akaniombea, kaka, ngoja, wewe ni kijana mzuri, mtumishi wa Mungu, naomba nikuombee ili Mungu akupe mke mzuri mweupe anayefanana na wewe. Akaanza kuomba, Bwana amenishika mkono. Mungu, angalia mtumishi wako huyu, kijana huyu, asante kwa kuwa ameniona mimi nafaa kuwa mke wake, lakini una mke wake. Mungu, ameomba dada wa watu, ameomba. Amemaliza akasema amina. Kaambia sasa umefanya, umekubali au umekataa? Bado umeniomba. Kaka, Mungu atakutokea tu, yuko mke wako mzuri. Nimerudi tena. Kabidi niweke four wheel tena. Karudi madhabahuni kwangu. Mungu, nimekataliwa na maana umenidanganya. Nimelala usiku, nikamwambia sirudi tena. Yaani kuna wakati mambo yakizidi inabidi uweke bwana mdogo, uweke yani tairi zote zizunguke mbele na nyuma. Kwa mfano mimi ni mchungaji na ni mwinjilisti. Kwa hiyo hata kanisa wakisema hatukutaki, mimi ni mwinjilisti, yani natembelea miguu yote. Ukinikataa huku naibukia huku. Kama yule mdudu ukimgusa huku anageukia huku, anaenda pande zote. Kwa hiyo nikawa sasa nimemwambia Mungu sasa nini? Usiku ule Mungu akanitokea. Akaniambia subiri wiki hii mimi nitasema naye. Jumatatu ijayo uende. Sasa Jumapili ile ambayo Jumatatu Mungu ameniambia niende, huyu binti alikuwa anasali kanisa lingine ambalo sio TAG. Mungu alimtoa mwinjilisti kutoka Mbeya. Amekuja kwenye hilo kanisa. Akaanza kupiga gombo. Ewe binti unayekataa kijana kwa sababu ana suruali moja, wewe unamkataa Mungu. Mungu Bwana. Dada amekimbia kule mbele analia. Yaani akamnyokea yeye. Eti kwa sababu hana mavazi mazuri unaona si Bwana, unatafuta wenye suti wewe, wenye magari. Alipiga kutoka Mbeya, hamjui. Ase Mungu anajua kutengeneza mazingira.
Dada watu akajikuta amelala. Akaanza kunitafuta, na mimi Mungu ameniambia Jumatatu uende. Si Jumatatu nimeenda, nimefika. Sikumwambia Mungu amesema, wala sikumwambia niliona maono, sikujipendekeza kabisa, nikasema kama ni wangu ni wangu. Kwa sikumwambia hata Mungu ameniambia nirudi, sijui Bwana amesema. Mimi nimekupenda. Sikujipendekeza. Nilikuja kumwambia baada ya kumuoa. We Mungu alisha, we nimepewa na Mungu kabisa wewe. Unaona? Kwa hiyo akaniambia, kaka, naona ni mapenzi ya Mungu. Nilikuwa na wachumba hivi na hivi na hivi, na mimi nilimuomba Mungu hivi na hivi. Ulivyokuja ukasema wewe ni tani boy, tena unafanya kazi kwa watu. Wakati huo nilikuwa nafanya gari, gari ilifunguliwa injini, kwa hiyo nikawa sina kazi. Naenda garage, nimekuja napiga piga debe pale stendi, kupakia pakia abiria na beba beba mizigo, napata hela ya kula. Kwa hiyo nilivyoenda tani boy, yeye aliomba Mungu apate mchungaji. Macho yake alikuwa yanaelekea kwa yule mchungaji. Lakini ule ujumbe wa jamaa wa Mbeya ndio kammaliza kabisa. Naona kama wewe ni mapenzi ya Mungu, mimi hata kama ni kiwete tu nakubali, mradi iwe ni Mungu tu. Kwa hiyo kaka, tuendelee kumuomba Mungu. Nikamwambia umekubali? Tunapanga harusi hapa hapa. Kaka, nimechoka kudanganywa nani kuachwa. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwishoni. Tukapanga Disemba tarehe 5, 92 iwe harusi yetu. Nikaenda kwa mchungaji Bukuku. Kaambia ulinihubiri imani. Nimeshapata mchumba. Sikumwambia hata nimeonyeshwa na Mungu. Na ninaoa tarehe 5 mwezi wa pili hiyo 92. Fredi, umeshikwa na nini? Nikamwambia sijashikwa na kitu chochote. Wewe umenifundisha imani na miguu. Kwa somo lako ndo limeamua nitakaa hivi mpaka lini mchungaji? Sasa kwa sababu ni ujumbe wake ikabidi afanye nini? Nikamwambia si umefundisha imani. Nikamwambia mchungaji, wewe hujui ujumbe wako wewe. Yaani yule baba ana message ambayo ukishika mzee. Yeye anaenda kufundisha akasema haki. Ana somo lingine anafundishaga haki ya muamini. Afundisha haki zako, usipozijua ziwezi kuwa za kwako. Mimi nilikuwa nikulia tu na garagara chini, nikulia tu naona kama Mungu anaongea na mimi. I say, mchungaji nilivyomwambia basi akanishauri, naomba nikushauri, tafuta basi kamati ya harusi. Mtafute nani wewe? Uniambie. Akaniambia nenda kwa mzee fulani hivi na hivi na hivi. Kaenda kwa mzee mmoja anapenda sifa kweli yule mzee. Anapenda, yani ukimwachia alikuwa tajiri. Akamwambia mzee, nimekuja kwako, nimepata mchumba. Jambo la kwanza naomba uwe baba. Mimi sina baba, uwe baba. Na mama awe mama. Alafu pia uwe mkurugenzi wangu wa nini? Ama mchungaji anajua. Ambia mchungaji ndiye aliyeniambia nije kwako. Kwa nini amekwambia uje? Nikamwambia wewe si ndio mzee mwenye hekima na nini na nini. Akafurahi kwa sababu akalishika lile mzee, kaweka kamati kesho yake. Mzee kamati kakaa wa mama. Sasa mama mchungaji wangu Mambo Kuku, maana ilikuwa mimi nashinda sana pale kanisani, nakata majani ukoka, fence yote ya kanisa naikata, naenda kwa mchungaji. Sasa nilikuwa nafanya kazi za ndani, nasaidia na binti wa kazi, naosha vyombo, namsaidia. Unaona? Zamani vijana walikuwa wanafanya kazi kwa mchungaji, sio kama sasa hivi. Naosha. Kumbe mama anajua bwana. Siku nasema naoa hivi na hivi, akasimama kwa wanawake. Kijana wetu anakuja yeye ndio anayekata fensi na ukoka wote, wala mtu mlipi, anaoshaga vyombo kwangu huyu. Nani huyu nani? Huyu kijana anasaidiana na binti yangu. Aoe jamani. Wamama wakatoa gunia la mchele. Wasema kama ni Fred yule kijana yule ambao unamkuta kanisani kwenye maombi, kwenye kwaya, idara zote, mpaka anakujaga wanawake, lazima aoe, sina hata mia. Wababa wakasema si tunatoa kreti 20 za soda na nyama sijui kilo ngapi sijui nani. Unaona? Mkurugenzi yule baba alinifanya mtoto wake, alibeba kila kitu. Na mimi nikaenda asubuhi, alikuwa ni tajiri. Kabla hajaondoka, nimeshafagia kwake, shakata fence yote, shaosha gari yake, anaondoka. Unajua kula na wakubwa. Osha gari yake, nafanya hivi na hivi, akifanya hivi, alikuwa ni tajiri, naenda namsaidia hivi na hivi shambani kwake, naenda napalilia. Utaacha kufanya mambo yangu. Ukikaa na busara na watu, sio take watu kae tu wakufanyie. Na wewe lazima uonyeshe nina mikono naweza nikasaidia hata kupalilia karanga zako, hata majani hapo naenda nafyeka. Kwa hiyo wakanifanya kuwa mtoto wao.
Mpaka alinifanyia na pati ile baada ya sherehe, akaniandalia sherehe nyumbani kwake baada ya bibi harusi. Kwa hiyo sherehe ikaenda hivyo. Ndio ikabaki siku mbili sasa. Sina chumba mzee. Kanisa limetangaziwa. Bwana harusi hana chumba jamani, nani atamchukua? Bwana harusi utaolea wapi? Kanisani. Mimi ni mtoto wa kanisani. Mpaka baba mmoja akasema, bwana huyo asiulizwe swali lolote. Sasa ndio ile sasa niko Jumatano, Alhamisi, Jumamosi ndio harusi. Ikaingia gari ya Konoike. Wakashuka Wachaga fulani wanene kutoka Uru. Kumbe walikuwa na nyumba yao hapo. Wameijenga, wameweka kila kitu ndani, samani zote wakaweka ndani. Walikuwa wakilala wanapigwa na watu wasiojulikana usiku. Wamepangisha wapangaji, wamepigwa, wamekimbia. Watu wa kusini hao Makonde wamepigwa, wamekimbia. Kwa nyumba ikabaki wakaifunga hivi. Mtu mmoja akaambia, tafuteni walokole, maana walokole ndio wanayawezaga hayo mambo. Si ndio wakaja sasa pale kanisani. Kumbe Mungu amewatoa watu Dar es Salaam kwa ajili yangu. Ndio maana nikisimama katika swala la kumwamini Yesu na muamini asilimia, alafu huwa anatokea dakika za mwisho wakati mtu unaona kabisa anaenda kufa, ndio anatokea na kunyanyua. Wakati mwingine unaingia kwenye mafuriko na kukuta huko. Unaona? Sasa nikawa wakasema tunatafuta mtu kijana wa kukaa tumlipe. Nikamwambia msinilipe, nitakuwa mfanyakazi wenu, mnaweza mkaa, mimi niishi tu. Kwenda bwana. Kafungua milango ya kuingia ndani. Wale mabinti walikuwa wananiambia sina makochi sijui nini. Nenda sebuleni, makochi sebule nzima. Chumba cha kwanza kitanda na godoro kubwa, master, cha pili, cha tatu, kabatini huko jikoni, kabati ya jiko, kila kitu manake. Ko nilioa Jumamosi kama tajiri moja. Alafu watu wananiuliza una suti? Kaambia navaa nguo zangu hizi hizi. Watu walikuwa wanaamuliwa. Alafu Yesu akanitokea akaniambia usiogope Yakobo. Alinitokea kwa neno, soma Isaya. Kipindi hicho nilikuwa nalala na Biblia. Yaani Mungu akisema na kabla shetani hajaichukua umeshasoma. Sio ni Isaya ngapi ile 41. Usiogope Yakobo, sio nitatoa watu kwa ajili yako, nitaamuru kusi na kasi zizuie. Yaani Mungu alikuwa karibu hivi, mbingu ilikuwa hivi. Pamoja na mambo magumu, lakini Mungu. Sasa tukiwa kwenye maandalizi ya hiyo harusi bwana, kabla ya hiyo nyumba kuna kakitu ilikuwa ni Alhamisi ya kesho yake. Kesho yake sasa baada ya kupata nyumba, tuko kwenye mazoezi ya hawa watoto na kwaya. Kuna kwaya moja ilialikwa ya St. Joseph pale Moshi, Kiplefti pale, ya ilikuwa ni Anglikana, kwaya moja nzuri sana walialika hiyo. Sasa tukaondoka, nikaenda huko kuangalia jioni, alafu mdhamini akaniita. Kwa mdhamini ilikuwa ni ng'ambo, kuna mto mmoja mkubwa sana unaitwa Mto Karanga, hapo Magereza unashuka hapo Moshi, ni mto mkubwa sana. Sasa nimekaa pale mpaka saa 8 ya usiku. Alhamisi ambayo Ijumaa, Jumamosi ndio harusi. Yaani nilipokea nyumba jana. Kumbe shetani amechukia bwana. Sasa si tulizoea kuvuka mtoni hapo. Tulizoea nani? Tulizoea mawe unakanyaga, alafu mbala mwezi ilikuwa imewaka. Sema sasa kufika pale kakuta kumbe mvua imenyesha milimani bwana, Kibosho. Mafuriko yale mawe haya, yani yanaonekana tu hapa hivi. Nimebeba suti, viatu, nguo za maana watu walikuwa wanaamuliwa kuja kuniletea. Ilibaki tu Ijumaa, Jumamosi ndio harusi. Nikasema sasa nizungukie na barabara. Sasa mbona nitafika asubuhi, ni mbali. Nikasema ngoja nivuke. Kanyaga jiwe la kwanza, la pili, la tatu, si nikateleza. Nikaingia mtoni. Mafuriko. Kwa hiyo ukisikia Biblia inasema ujapopita kwenye bonde la nini, nijapopita kwenye maji mengi hata kugharikisha, ni kweli. Nikaingia bwana, afu nikasombwa sasa na maji. Mimi saa 8 bala mwezi na waka, nasikia tu wuu. Sasa nikabebwa, alafu na begi langu. Sasa nilivyobebwa nikapelekwa kwenye pango la mawe.